Bwana Yesu nisaidie. Naona utoe sauti, sema Bwana Yesu nisaidie. Haleluya. Mimi nakutana watu na magonjwa mpaka ukimaliza kumwombea unahisi kama watu wote wanaumwa. Katikati hapa naombea jamaa mmoja ametokea mkoa wa Mara, nasikia redio na kasafiri kuja kuombewa. Aliombewa siku mbili toka aondoka. Huu mguu umeliwa, hii nyama yote haipo, hii supu hii haipo, ni mfupa umefunikwa kitambaa. Nilipomwangalia hivi na mdomo wangu ulikosa namna ya kuomba. Wamemroga huko huko kwa Wakuria kule. Unajua jamaa alirogwaje? Kulikuwa na kichaka cha mizimu. Yeye na wenzake waliambiwa na wazee, hiki kichaka hakikatwi mti wala hakilimwi wala itakutoa jiwe hapo. Wakiwa watatu wanaume, wakasema mizimu kitu gani? Tunapalima. Wakaenda wakafyeka au wakalima. Anasema wakati wanalima walikuwa wanapigwa fimbo kwenye miguu. Wa kwanza alifia hapo hapo, mwingine alifia hospitalini. Yeye ile fimbo ilimpiga kwenye mguu, huo mguu kaoza, nyama zikatoka. Ametembea hospitali zote. Aliposikia redio akasema naomba nimuone nabii atanifungua. Alikuja hapa mguu nanuka, nyama imeondoka, ni mfupa mweupe. Nilimwombea hapa. Wewe kwani kuna mizimu ya aina hiyo, lakini haijala miguu yako. Kwani kuna mizimu ya aina hiyo, lakini haijakuwa wewe. Nataka kuinua mikono yako juu, piga makofi ya kiwango mpaka Mungu asikie. Wewe una neema. Inua mikono juu. Tamka, wacha kiburi, wacha uzembe. Sema asante Bwana Yesu, maana mizimu ya aina hiyo haijala miguu yangu. Sema ee Yesu, nakushukuru maana umenilinda ajabu. Ongeza vigelegele na makofi kwa maana kondoo. Haleluya. Mimi nakwambia, iko sababu ya wewe kumshukuru Mungu. Utaki kuitikia. Hivi nani aliyekuroga wewe? Nani aliyeroga akili yako kama mtu sina shukrani kwa Bwana? Fungua mdomo wako sema Yesu umenisaidia. Mimi nimeona watu mpaka nikikaa kuomba nalia, sababu naona Mungu amenipendelea. Shika mkono jirani yako, mwambie usione hivi, pamoja na kwamba unalialia, wewe hapo ulipo Mungu amekupendelea. Mwambie kuna watu wameteswa, acha hayo mateso yako wewe. Mwambie wakiitwa wenye mateso, wewe huwezi kwenda. Mwambie shukuru Mungu wewe. Mtikise, mwambie shukuru Mungu wewe. Naongea na watu hapa, niitikie, naongea na watu hapa. Wewe wakiitwa watu wenye matatizo, wewe huwezi kwenda. Wewe una matatizo madogo madogo mno. Mungu amekusaidia, Mungu amekuhifadhi hai, Mungu amekuficha. Naongea na watu hapa jamani, acha mchezo. Hii dunia ya leo, waimbaji wako wanaimba hizi ni siku za mwisho. Mimi naelewa, maana nimeona kwa macho. Ati wewe pamoja na ulinzi wote wa Mungu hunaga shukrani. Haujiwaji mwambie Bwana asante. Yaani Mungu hajiwaji shukrani yako. Wewe unachukulia mambo juu juu, unaona mambo yote ni poa. Hauelewi imemgharimu Mungu kiasi gani wewe kuwa hai ukiwa na afya njema bila matatizo ya aina hiyo. Wewe inua mikono juu yote, piga kelele, sema asante Bwana Yesu, maana umenipendelea. Sijasikia sauti yako. Inua mikono, acha kiburi. Sema asante Bwana Yesu, maana wewe umenipendelea sana. Muongezee Bwana makofi na vigelegele vyako.
Hii. Sasa hivi watu wengi wanageuzwa kuwa misukule. Kumbe amembeba ameenda kulima gamboshi. Wewe hujapelekwa gamboshi. Wazee wanaruka wakitaka kutua kwako, mnaambia endeleeni mbele, wanatua kwa jirani yako. Kila wachawi kipanga waje kwako, wanakuta malaika wa Mungu ametanda kwenye anga ya nyumba yako. Wanatafuta namna kupenya waingie, malaika anawaambia endeleeni mbele, hapa hakuna nafasi. Wanaenda, wewe unabaki salama. Piga makofi, piga mikono yako, piga mikono yako. Mungu amekusaidia wewe. Hebu inua mikono juu. Pamoja na nasema asante Baba. Sijasikia sauti yako, sema maana wewe umenitendea maajabu. Ushangilie Bwana kwa kelele za ajabu. Sema amen. Sasa hivi wachawi wana uchawi wa kisasa, wanakuchomoa tena kama ni jambo mna maombi ya kusinzia sinzia, wanakuroga huku naomba. Haya maombi yako hayo. Haya unaomba unasinzia. Baba katika jina la Yesu. Wanaenda na wewe na maombi yako hayo. Lakini Mungu kila wakutaka kuchomoa, Mungu anawaambia acheni kwanza. Wanaacha tu wamekoroga uchawi wa kuuma kichwa kidogo. Wanakuachia kwa kapepo kadogo kadogo, ndio kanakuja na kubabaisha babaisha. Baada ya kubabaisha ndio umekuja ibada leo. Yaani unaona ule uchawi wa masalia masalia. Unayo sababu ya kumshukuru Mungu. Shika mkono jirani yako mwambie mshukuru Mungu. Nisaidie kumtikiza, mwambie acha mchezo wako wewe. Mwambie shukuru Mungu. Mwambie mpaka sasa Bwana amekusaidia. Juzi juzi hapa mwezi uliopita kule Tanga, askofu amemaliza kusoma misa ya msibani, hapo hapo kamchomoa. Alipokaa tu hivi anarudi kukaa hivi, hapo hapo kadondoka. Wachawi wakaondoka naye na msalaba wake shingoni. Oh. Yaani wachawi kama ni msalaba hata wao wanao. Huwa kuvaa hivi. Unajua kuna msalaba wa Yesu, kuna msalaba wa mnyang'anyi aliyetubu, kuna msalaba wa mnyang'anyi aliyeenda kuzimu, au kuna msalaba mwekundu. Misalaba mingapi? Ukiona mtu amevaa msalaba muulize ni upi? Hata makaburini, kila kaburi unaweka msalaba. Usikie sio kila msalaba ni wa Yesu. Mwingine wa mnyang'anyi, mwingine msalaba mwekundu. Shika mkono jirani yako, mwangalie usoni. Muulize unavaaga msalaba? Muulize ule msalaba unaovaa ni msalaba gani? Mwekundu wa mnyang'anyi. Anyway, nataka umshukuru Mungu maana amekusaidia. Naongea na watu hapa. Nataka uwe na moyo wa shukrani. Uwe na moyo wa nini? Umwambie Bwana asante. Asante. Umwambie Mungu nini? Asante. Ujue wewe unaishi mpaka sasa hivi. Sio kwa sababu unakaa kwenye nyumba ya geti. Sio kwa sababu wewe una kitanda kizuri cha 10 kwa 10. Sio kwa sababu wewe unalindwa na mume wako. Hata kama uliona ni mwanaume pande sita, mwanaume hakulindi. Haulindi kwa sababu wewe ulisukuma chapati za mayai. Sio chapati. Hauko hai kwa sababu umekula nyama. Hauko hai kwa sababu wewe unakaa mtaa wa matajiri.
Uwe na nini? Na shukrani nzuri, sio maneno. Unachukua sadaka, unamwambia Bwana, kwa sadaka hii nakushukuru. Unamwambia Mungu, kwa sadaka hii nafanya nini? Naomba wote tusimame. Simama. Nimesema wote nikimaanisha na wewe. Inua mikono juu. Fumba macho. Tamka haya maneno, sema Bwana Yesu. Mpaka siku ya leo, sio kwa ujanja wangu. Maadui wengi wamenitafuta wakitamani kuniua. Shetani amenitafuta akitafuta kunimaliza, lakini wewe Baba, ongea kwa sauti, wewe umenihifadhi hai, sio mimi tu, bali na familia yangu. Baba, wakati huu wa mwisho wa mwaka, maana mwisho wa mwaka wachawi wanaua sana. Sema nimekataa wasiniue, hata kama ni kwa ajali au kwa uchawi au kwa risasi au kwa njia nyingine yoyote. Baada ya kusema nimekataa. Sijakusikia. Sijakusikia. Sema sitauawa na wachawi. Wakati huu wa mwisho wa mwaka. Sema Baba uliyenilinda, ninakushukuru. Endelea kunilinda. Sema kwa sauti. Ongeza sauti. Nami nitatangaza wema wako kwa watu wote wanaonijua